Wa 32, mstari wa 32. Praise the Lord. Kuna uamuzi wa wewe mwenyewe kuamua kama wewe ni wa madhabahu hii, unakuwa na uamuzi ndani yako ndio uanzie kupokea vitu vya madhabahu. Praise the Lord. Kisha uunganike, ndio upendo upate nafasi ndani yako, utue ndani ya madhabahu, kisha ufunguliwe. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko pamoja? Yes. So maandiko yanasemaje hapo?
Waliishi kama jamaa moja.
Hii kanisa iliishi kama jamaa moja, na ni kanisa. Watu walikaa na umoja sana, watu walikaa na upendo sana, watu waliunganika zaidi. Praise the Lord.
Amen.
Wakawa kama jamaa moja. Jamaa moja. Jamaa moja ni kusemaje? Huh? One family. Familia moja. Praise the Lord. Sasa kanisa ikawa kama familia, kama familia moja. Upendo ukawa ni mwingi sana. Praise the Lord. So Mungu anapenda mahali kuna upendo. Hebu nianzie hapo. Mungu anapenda mahali watu wako na upendo, mahali kuna upendo. Mungu anapenda mahali hapo sana. Si mahali pana mtu anadharau mwenzake, sio mahali unaona mwenzako kama si mtu, si mahali ambapo ukiwa na uwezo kidogo huwezi ona ule mwenzako bana ukiwa. Praise the Lord.
Amen.
So Mungu mahali kama hapo ndio unakuta hakuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata sisi wenyewe tukianzia kubagua saa hii, tuanzia kuangalia yule ako na uwezo. Praise the Lord.
Amen.
Ujue tumefukuza roho wa Mungu.
Yes.
Unaelewa? Praise the Lord.
Amen.
Ati kanisa iwe sasa saidi ya kuangalia yule ako na uwezo.
Uwezo.
Vitu kama hizo asifai kabisa ndani ya nyumba ya Mungu.
Jumuiya yote ya waumini ilikuwa kama moyo mmoja na roho mmoja.
Ilikuwa kama moyo mmoja na roho moja, wakawa na roho moja, wakawa na roho moja, wakawa na upendo mmoja. Praise the Lord.
Amen.
Jumuiya yote. Naomba leo tuwe na roho moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo tuwe na upendo moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaweza fikiriana pamoja.
Amen.
Tunaweza uliza fulani, unaonaje? Praise the Lord.
Amen.
Hata nimesema hapa nikianzia ya kwamba hata unapofanya kazi ama unapoenda kufungua biashara, ukiingia kwa hiyo kazi kuwa na mawazo ya kwamba naweza kuwa na watu 10 kwa hii kazi yangu, na wakule kwa hii kazi yangu, na wakunywe kwa hii biashara yangu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Niwapatie 10,000 kumi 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 kila mmoja.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Naweza kuwa na mawazo ya aina hiyo, na nijue ya kwamba hata nikianzia kufanya kitu fulani, ndio hata kama kanaonekana kadogo, mawazo yangu yatakuwa nikijua ya kwamba hii kazi ni capital naenda nikiongezea. Ni wacha tu nijue faida yake. Wacha nijue tu. Sasa watu walipofika kiwango hicho wakawa wanafikiria wengine, wakawa na moyo mmoja na upendo mmoja, naye Mungu akawabariki. Praise the Lord. Saa zingine tunakosa baraka kwa sababu tunajifikiria tu mambo tudogo tudogo yetu tu, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukisikia mwenzako hana kazi, huwezi fikiria unaweza mtafutia ama unaweza umuuliza kazi kwa sababu ya jirani ama mtu fulani aliniambia hana kazi. Wengine hata ako na shida, anaweza sema hata ako na nafasi mahali anaweza peana mtu fulani, lakini anasema nikimpeana hapo atajivuna, ataringa, si ndio?
Yes.
Haleluya. Ati unafunga hapo, huwezi muingiza hapo. Hiyo si roho moja, hii si roho ya upendo. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ni roho mbaya. Ni roho mbaya.
Bye.
Hata unaweza jua mwenzako kabisa akipata kitu fulani anakihitaji na uone mahali kinauzwa vizuri, ama kuna mtu ako naye na ni sawa, lakini huwezi sema nitamwambia kwa sababu unajua ati atanunua, isikia akitafuta gari. Haleluya.
Amen.
Sasa hutaki awe na gari sababu wewe hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hiyo ni roho mbaya. Hiyo ni roho.
Bye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni roho.
Bye.
Hiyo ni roho mbaya. Sasa huyo mtu hana upendo. Huyo hana upendo kabisa. Na Mungu anasema aje? Anasema jumuiya hii yote ya kanisa hii ya kina Petro yote walikuwa kitu kimoja, wakaongea na sauti moja, wakawa na roho moja. Alafu
Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi.
hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chake akakiweka kiwe mali yake binafsi. Praise the Lord.
Amen.
Hebu tuangalie hapo tuone kanisa ya leo na ya hiyo na hiyo, sababu Mungu anatuhitaji, si ndio?
Yes.
Na Niliwaambia Mungu alisema kanisa linarudi saa hii ni hiyo ya wakati huo ya miujiza.
Yes.
Sababu tukiendelea tutasikia miujiza. Lakini miujiza hii unaona kule tunaanzia kwa umoja, upendo. Ndio na sisi tuanzie kwa umoja na upendo. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuanzie kwa umoja na upendo, si ndio?
Yes.
Alafu tuelekee kwa miujiza, si ndio?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Jumuiya yote
Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi.
hakuna hata mmoja alikuwa na kitu chochote aliweka kuwa mali yake binafsi. Hebu nataka tuangalie hapo kwanza. Ati hakuna hata mmoja. Praise the Lord.
Amen.
Ati wewe zile vitu zenye uko nazo, wenye uko nazo hivyo unakaa ukijua si zako, zinaweza chukuliwa na Ngerezi wakati wowote akihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati mtu huyu anaweza kuja wakati wowote apokee, achukue, uko hivyo na ndio iko hapo kwa ajili hiyo. Ni nani hapa iko kweli sasa? Na vile tunarauka jameni. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile tunafanya nini?
Tunarauka.
Na vile tunarauka. Tumefika wapi hapo? Ndio tujue moyo moja, roho moja, upendo moja. Praise the Lord. Ati hakuna mtu ako na kitu ameweka kitu yoyote ni yetu sasa. Vile tuko na yako ni yetu. Ya huyu ni yetu, yako ni ya huyu, ya yule ni ya huyu. Si ndio? Upendo moja. Hakuna mtu alikuwa amejiwekea mali yake yeye binafsi. Hapana, yote ilikuwa tu yetu. Tunaweza tumia wakati wowote.
Ila waligawana vyote walivyokuwa navyo.
Ewe. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukinunua kashamba hiyo hapo kataitu unakaweka hapo ukijua kanaweza kujua dakika yoyo. Mtu yeyote anaweza kuwa na haja nayo na achukue. Auze ama apeleke kule atapeleka. Akiwa na haja utauza kwanza, tutafika hapo mbele. Waliuza hiyo mashamba kwanza, waliuza wakaleta. Praise the Lord.
Amen.
Ndio watu wote sasa wawe sawa. Tukiona ule anahitaji, ule anahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie pole pole kabla hatujakimbia sana, ndio turudishe mawazo kidogo, si ndio? Hapo ndio nataka tupitie kadogo tu, kadogo tu. Na ndio wewe uone vile uko selfish, selfish uko. Praise the Lord. Wewe binafsi ni wewe, si ndio?
Yes.
Wewe ni wewe. Wewe ni wewe. Ukiwa hivyo, hata ukiwa na pesa huwezi kujivuna hata. Sasa utajivuna na unajua ni inaweza kuchukuliwa na wakati wote na mtu yeyote. Muumini yeyote. Praise the Lord.
Amen.
Watu wakiwa hivyo unaweza kuta katikati yao na hiyo kanisa ndio naomba Mungu atutue na kanisa kama hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Na hiyo tunaweza kuwa na upendo wa aina hiyo. Ai, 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 mchungaji. Ai, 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 ai. Na mtu atasema sasa nitafutie mwingine. Haleluya.
Amen.
Ati niko na 200,000 sasa ni ati nitafutie mwingine. Si ndio lugha ya saa hii? Ati ameweka miguu hapo. Nani amekwambia alikuwa ameweka miguu hapo? Na ni maneno tu natafuta, si ndio? Hakuna watu ati walikuwa idol, walikuwa ama nini, ama wale hawakuwa nacho walikuwa wanadharauliwa, si ndio? Hapana, ni kanisa lote likawa na sauti moja, upendo moja, wakaongea na sauti moja. Na hakuna mtu alikuwa na kitu alizisemea hii ni yangu peke yangu tu. Vile mtu anakaa, vile mtu anatembea kivyake. Praise the Lord.
Amen.
Sasa tukirudi hapo kidogo tuwe na upendo wa aina hii, alafu sisi wenyewe tukombolewe ndani ya roho zetu. Sababu sasa siku hizi nazo watu wamekuwa wengine, si ndio?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanafiki wamekuwa wengi. Mpaka wanafiki wakaingia kanisani. Praise the Lord.
Amen.
Sasa tumesikia hata wametapeli watu hapa si mamilioni mamilioni. Si wameingia kanisani? Praise the Lord.
Amen.
Sasa wamekuja mpaka wameingia kanisani, wamejua kuiba na jina la Yesu. Wanajua Yesu anaheshimiwa, Yesu alikufa msalabani, Yesu ako na jina safi. Sasa watapeli, mapepo, mashetani wamekuja kanisani ndio wataimu watu.
Wawaibie na njia hiyo. Lakini pamoja na hivyo, na sisi tuko na roho na tuko na unabii. Praise the Lord.
Amen.
Si tuko na nabii?
Yes.
Sisi tuko na roho. Si ndio? Praise the Lord. Hata kuna mtu anaweza kuja uniambie, anakuambia umpatie 100,000, nikwambie ngojea. Haleluya. Kama sio hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatutapotea. Si ndio? Utakuja tu niambie fulani nataka kumusaidia na 100,000. Na niangalie nijue hata hawezi potea nayo, lakini hata mimi Mungu anasema hajakomaa. Si ati hata kupotea anaweza potea nayo. Praise the Lord. Lakini ni yeye mwenyewe hajafanya nini? Hajakomaa. Mpe nafasi kwanza akomae. Haleluya. Sio vile unaona tumeketi hapa, si ati tuko na shida moja, si ati tunahitaji vitu moja. Kuna mtu wa 100,000, 10,000 na hapo na aende. 20,000 na atosheke. Ama sio hivyo? Praise the Lord. Tuko pamoja? Sasa kama tuko hivyo basi Mungu anaongea hapa, anasema yule fulani mpe nafasi kidogo, mpe nafasi kidogo. Mpe nafasi tuombe. Mpe nafasi kidogo. Niliwaambia asubuhi kwamba Mungu anatuangalia vile tunaenda. Na inafika wakati hapa anasema leo na kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogo is equals. Hallelujah.
Amen.
Is equals then toka. Si nilikuwa nasema hivyo asubuhi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati maombi ya jana usiku uliamka saa 9, sijui maombi ya jana saa 9 kama uliamka plus asubuhi na ukarauka kanisani is equals asidharauliwe tena. Praise the Lord. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Anakuangalia tu. Unaenda tu. Sasa ufike mahali hajakomaa. Haleluya. Mpe nafasi akomae, hana shida, atapokea. Mali yote ni yake. Si tunaambiwa pale Hebrews. Haleluya.
Amen.
Mali yote ni yake, lakini ni kukomaa tu, hajakomaa.
Yeah.
Akishakomaa tu hivyo basi pokea. Praise the Lord. Hawa watu sasa walikuwa wamekomaa kiwango ya kwamba, hiyo ni naweza itumia jina kukomaa. Walikuwa wamekomaa kiwango ya kwamba sasa vile walifika hakuna kitu yoyote ndani yao. Hakuna kitu walikuwa wamejifichia, mtu anaweza sema. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile hata hapa niko na watu ambao wamekomaa.
Amen.
Mtu anaweza kuja aniambie fulani nataka fulani ameniambia nimpe 300,000. Namwambia mpatie. Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Fanya nini?
But yes.
Mpatie. Hiyo direct inaenda mpatie, haina shida. Hapo hata mimi mwenyewe nimesimama hapo nitaomba. Praise the Lord.
Amen.
Niko kwa mstari wa kwanza hapo. Niko kwa mstari wa kwanza. Tuombe Mungu, tuamini mambo yote yaingiane. Praise the Lord.
Amen.
Na kuna mwingine ngojea. Hakukuwa na shida, hawakuwa wamekomaa hawa watu ni kukomaa hawajakomaa. Lakini hao wakakomaa kiwango ya kwamba hakuna kitu sasa walikuwa wanaogopana wao kwa wao. Walikuwa na roho moja. Na kanisa inastahili kuwa hivyo. Kanisa inastahili kuwa hivyo. Hata kanisa haistahili kukaa tu ati na maskini mpaka mwisho mpaka mwisho, hapana. Praise the Lord. Unajua tunakuja kwa Mungu tukiwa na shida ama tukiwa na cha muhimu ni kumjua Mungu na kumpenda na ingie ndani yako. Praise the Lord. Watu wakaambia Yesu, nani Peter alimwambia Yesu, tumekuta watu wanahubiri na jina lako tukawakataza. Si ndio?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Yesu akawaambia, ha? Akawaambia msingewakataza. Si ndio? Kwa sababu wote wale ambao wanataja jina letu pande hii wamekubali pande ni wetu. Wote wao ambao wamekubali Yesu ni wetu, wako upande wetu, amunge wakataza. Praise the Lord.
Amen.
Ikiwa mtu amekubali Mungu, ameokoka, amemkubali Yesu ya ukweli, itajulikana hii mbegu ni ya Mungu na amekubali. Msiwakataze, maana sasa wakikuwa pande hii wamekuwa wakija upande wetu hao ni wetu. Praise the Lord.
Amen. Mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana Yesu.
Sasa vile watu hao walikuwa na roho moja. Praise the Lord. Watu hao vile walikuwa na roho moja, mitume walishuhudia, walikuwa wanaona, hey, hii ndio sababu Yesu alifufuka. Yaani umewahi ona kitu mpaka kitu unarudisha mawazo nyuma, inakuletea kitu.
Inakuletea jibu ya jambo fulani. Praise the Lord.
Amen.
Nimewaambia asubuhi nilikuwa nafikiria na waza sijui nilienda wapi nikaletewa siku ile niliona Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitume wanasema wakaona, ai, na kweli Yesu, ndio maana Yesu alifufuka. Kwa sababu waliona watu wame upendo mwingi.
Amen.
Waliona umoja wa Yesu Kristo wenye Yesu anataka, ule Yesu anapenda. Wakaona umoja huo, upendo huo. Ai, wakasema, ai, wakaona hapa haya ni mambo ya Mungu, si ya kawaida. Alafu tuendelee.
Mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Yesu, naye Mungu akawapa baraka nyingi.
Naye Mungu akaleta sasa baraka hapo. Mungu akawabariki baraka nyingi. Vile waliendelea kuwa hivyo, sasa hapo ndio baraka zinakuja. Hapo ndio upendo wa Mungu unashuka. Hapo ndio milango inafunguka. Hapo ndio watu wanabarikiwa kwa sababu ya upendo mwingi. Upendo walio naye na wengine. Anachoka akisikia mwingine ako na shida, anachoka akisikia mwingine amelemewa, anachoka akisikia mtoto wa fulani hayuko shule, anachoka, anasikia mzigo huu ni kama wake, ni kama wake, ni kama mimi sasa, ni kama wangu hayuko. Praise the Lord. Ni kama wako hayuko. Anachoka na mambo ya mwingine.
Hakuna mtu yeyote aliyetilikiwa kitu, maana walikuwa na mashamba au nyumba.
Rudia.
Hakuna mtu yeyote aliyetilikiwa kitu,
Hakuna mtu yeyote aliyetindikiwa, na jina ingine kutindikiwa ni kukosa. Hakuna mtu alikosa kitu ama
maana waliokuwa na mashamba
maana waliokuwa na mashamba ama nyumba,
ama nyumba walikuwa wanaviuza
alafu
na kuwakabidhi mitume fedha.
hakuna mtu alikuwa anakosa kitu, sababu hata wenye walikuwa na masini sana titles.
Amen.
Haleluya. Walikuwa wanaviuza alafu wanaleta kwa mitume. Sasa mitume, unajua sasa mimi nikiwa hapa naweza kusema niko na ripoti ya watu wengi hapa vile walivyo, si ndio?
Yes.
So naweza jua na fulani anahitaji kitu fulani, fulani ako na, hata ninajua mwenye anahitaji capital hapa. Ninajua fulani anahitaji capital, na hata mimi nikipata saa hii naweza mpatia. Nikipata mbele yako.
Amen.
Haleluya. Namuita tu namwambia najua, enda ufungue. Shika hii 20,000. Hakuna shida. Praise the Lord.
Amen.
Si tunaona tunapatanga kadogo kadogo kenye tunapata tunasaidia kadogo kale tuko na uwezo. Praise the Lord. So tunajua sasa mitume walikuwa wanajua.
Amen.
Mitume sasa kwa sababu wanajua ule analipa nyumba fulani iko hivi, fulani ana karo saa hizi. Sasa wale walikuwa nazo walikuwa wanauza wanaleta kwa nani? Kwa hivyo mtu anastahili kuleta kwa mitume, mtume naye anaangalia. Praise the Lord.
Amen.
Fulani anahitaji, fulani leo hana chakula, nampigia simu, kimbia hapa kanisani nikuone. Haleluya.
Amen.
Unamkabidhi mfuko ya unga 2 na mchele kilo 2 na haleluya.
Amen. Amen.
Enda nyumbani.
Nyumbani.
Enda nyumbani. Unaona upendo huo?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Unaona huo upendo ndio unahitajika.
Yes.
Saa hii mtu akitafuta anatafuta yake tu. Nataka tu nisiage gorogoro moja, nataka nisiage gorogoro mbili, nataka ati peke yako tu. Praise the Lord.
Amen.
Hawezi siaga gorogoro mbili ulete moja kanisani. Fikiria ulete moja church. Hawezi siaga gorogoro mbili ulete ama tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza amua wakati wote unaenda kusiaga usiage gorogoro mbili. Wakati wote uamini. Moja inakuja wapi? Naye mwenye ana unga anakuja kuchukua wapi?
Hapo
Hapa. Malakai anasema leteni kwa nyumba yangu, leteni mali yenu kwa nyumba yangu ili nyumba yangu iwe na chakula cha kutosha. Kwa hivyo nyumba ya Mungu inastahili kuwa na chakula cha kutosha. Ndio sasa watu wanapotaka, na usiulize ni nani, wale watakuja ndio hao. Wewe kazi yako ni kuleta.
kuleta.
Unaacha hapo unaenda. Praise the Lord.
Amen.
Unaacha unaenda, hauna shughuli.
Unaenda.
Ametusomea hapo, rudia hapo. Hakuna mtu alitindikiwa kitu.
Hakuna mtu yeyote aliyetilikiwa kitu, maana waliokuwa na mashamba au nyumba walikuwa na waviuza Na kuwakabidhi mitume fedha hiyo.
Aha. Aha. Basi. Na watu wanastahili kukaa vizuri kwa umoja, na ndio maana unaona tunatolewa wizi kwanza. Tunakuja tuoshwe uongo, wivu, very good, tutolewe vitu hizo nini, uchoyo, si ndio hiyo? Tamaa, very good. Sharon anajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunakuja kwanza, ndio Mungu anakupea macho, unakuja unaingia kwanza uoshwe.
Amen.
Na wewe unaambiwa tulia, ngojea Mungu anakuja, ngojea Mungu atakuinua. Ni uoshwe kwanza ndio uweze uachane na uongo, ujue ya kwamba vile unaenda kukaa, yale unaenda kupokea ni mambo makubwa ambaye yatakuongoza mpaka mwisho. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Sasa kama sikuwa nimeoshwa tu uongo, nioshwe tu tamaa, nioshwe tu hiyo nyingine uoga, tu uchoyo. Sasa kama sikuoshwa hiyo kwanza, alafu haya ndio mambo Mungu anataka kuwekelea kwa juu yangu. Naona nikiongoza kanisa ya tamaa. Praise the Lord.
Amen.
Uongoze kanisa ya uchoyo. Ukisikia mtu amebisha mlango hivi, chakula unarusha kwa room chini ya kitanda. Tunaanzia kuongea sana maongeo mengi. Ni pastor ako hivyo. Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta, oh, hii shida imeambukizwa kutoka wapi? Kwa mother, oh, ni baba ya. Ukiona uko na uchoyo kama uko na vitu siuangalie kwenu. Si ndio?
Yes.
Ukiona vitu zingine zinawasumbua angalia hata baba yako ama mama yako ama mmoja karibu na wewe. Utamkuta ako na hizo vitu, si ni mzazi?
Yes.
Praise the Lord. Sasa usipojua ukate, hata hii ya kiroho iko hivyo. Unapoenda kusimama utazaa vitu hivyo. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ndio unaona Mungu akichagua ama anapotaka iingie alete mbegu yake. Ukiingia, hata kama Mungu atakutumia ukiwa mtumishi na kuambia tuko na wewe na uandike leo, kila kitu ambacho kiko ndani yako kitabomolewa. Praise the Lord.
Amen.
Kitaondoka, kila kitu kitatoka, chote kitolewe kabisa, kiwekwe kando. Sasa uwe fresh mbegu. Unaweza chukua hii weka hapa, chukua hilo weka hapa, roho ya upendo weka hapa, roho ya huruma weka hapa, ndio aende azaliwe tena, azaliwe tena na mwingine. Ule alimzaa ni mama yake mwenye bado hajaokoka. Praise the Lord.
Amen.
Mtu akija aingia akubali sasa, apende kuzaliwa tena, ameunganishwa na Yesu. Nimezaliwa tena na maji, mimi nimependa mtumishi wa Mungu, nimependa kanisa la Mungu, wacha niabudu. Anaanzia kuwekewa vitu zingine zenye hazikuwa kwa laini yake. Praise the Lord.
Amen.
Si ni kale kamiti tu tena, tumerudi kwa kale kamiti, si ndio?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni hapo anawekewa hizo. Sasa wakati unakataa kungojea, hautaki ubomolewe, hautaki ubondwe, hutaki utolewe, hizo vitu zote unaona zinakulemea, hizo vitu zote unaona zinakusumbua. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mtu nilikuwa naye hapa juzi, nikamwombea tu nikaona spirit fulani iko ndani yake, hata sisemi ni gani, lakini akaniambia, pastor, hiyo kitu umeona imenisumbua. Nimeenda mpaka akanitajia makanisa matatu Nairobi moto moto. Akaniambia nimeenda kwa fulani Nairobi, nimeenda kwa fulani Nairobi, nilienda kwa fulani wapi, hiyo kitu umetaja inanisumbua, sina shida nyingine. Akaniambia nilikuwa na kanisa iliisha sababu ya hiyo. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Sababu ya hiyo spirit.
Spirit.
Nikamwambia sasa hii shida hii, hii shida hii. Tulia sasa, sababu mahali tuko saa hii najua. Akaniambia nisaidie vile wewe hii hauna kama ikusu. Nikamwambia kaa sasa basi kanisani. Tulia kanisani basi sasa upone. Kwa sababu hakuna njia nyingine. Praise the Lord.
Amen.
Kwani una Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaombea watu hawa. Anawaombea kwa jina la Yesu. Muelewe haya mambo ni kutulia ndio upokee. Hakuna njia nyingine. Praise the Lord. Kuna vile utamfuata Mungu na kunyenyekea na utatulia, utapea Mungu muda kwa maisha yako, akubonda bonde, akutoe vitu. Kuna vitu ziko huku na zilikwamia huko. Praise the Lord.
Amen.
Zilikwamia kabisa, zingine zilizaliwa zikiwa inaitwa nini ile ambukishwa, zilivuka, hazikuwa hata kwa laini yako, zilitoka kwa wengine ukazaliwa ukaingia nazo, na lazima Mungu abomoe hizo. Hizi kwa sema tuwivu ni kitu kidogo. Praise the Lord.
Amen.
Si ndio? Haleluya. Kuna mengine makubwa majitu. Majitu yamejenga huko makubwa makubwa. Nao lazima yabomolewe yote. Wewe huwe ndio we kitu ambacho Mungu anapendezwa nacho, anataka kiwe chake. Hii ni mbegu teule yangu imekamilika.
Amen.
Kuanzia kuona matunda ya Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Niko na injili tu ya aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ninajua, nasema hata mimi mwenyewe nimepita na hiyo barabara. Praise the Lord.
Amen.
Na singefikiri, na sifikiri kwamba ningepitishwa na barabara ya aina hii alafu niwe na injili tofauti na hiyo. Haleluya. Nasemaje?
Acts 13.
Aha.
Barnabas and Saul sent off.
Wanatumwa. Barnaba na Saulu wanatumwa. Aha.
In the church of Antioch there were
In the church of Antioch they were,
prophets and teachers.
kulikuwa na manabii wengine na walimu. Praise the Lord.
Amen.
Katika kanisa la Antiokia kulikuwa na walimu wengine na manabii wengine na nini?
Na walimu.
Na walimu. Si ati kanisa inastahili kuwa na manabii ama iwe na mwalimu mmoja. Mwalimu ni mtu wa kufundisha vile tunafundisha saa hii, si ndio?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kanisa la Antiokia lilikuwa na manabii na walimu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wale walipoenda pale wakajua kile wanafanya. Walipoingia pale wakakubali Mungu, wakaanzia kuchaguliwa na Mungu, wakipewa vipawa vya kuwa walimu, wengine unabii. Akiketi tu hivi vile amejazwa, anaketi sikuwaambia wakati nilikuwa hasha, mimi nilikuwa napita na hizo barabara za hizo hizi nikiwa nasaidiwa na Mungu kujua huyu ako na shida fulani, ule ako na shida fulani. Mimi nilikuwa hivyo. Na niko kanisani, mimi ni hasha, niko na mshipi. Praise the Lord. Ati napeana bahasha. Napeana bahasha. Lakini nikipea mtu tu hivi nafanya fanya hivi nafanya fanya naelewa na ule Mungu ananifunulia hapo. Sasa Mungu alinianzia hivyo kisha akaanzia kunifichulia wakati huyo anaamuka anakuja huyu mchungaji anamwambia iko hivi na hivi na hivi, na nakumbuka vile niliona hapo, si ndio? Sasa hapo ndio Mungu alinijazia, nimeelewa. Akanipea mara 10 zaidi. Sasa nikawa najijua. Vile nilijijua ni kunyamaza, si kwenda kuropokwa. Watu wa saizi hata kidogo mtu akiona kakitu, hata ukiota unarauka kwa mama. Asubuhi uliota, usiku unabicha mlango, nimekuja kukusalimia. Haleluya.
Amen.
Anaanzia haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Mumelala aje? Ni ndoto anataka kusema. Praise the Lord. Ni ndoto anataka kusema.
Sema.
Hajangojea hata ikomae, hata hajajua nini Mungu anamwambia, hata ilikuwa uombee kwako shughuli hiyo ishie wapi?
Hapo.
Ishie huko. Ilikuwa huyo mtu umeletewa ujue ya kwamba umeanzia kupanuka, unatolewa kwenu. Kama ulikuwa unaota na ndugu zako na dada zako peke yako hapo, Mungu anakuambia kama ni jirani, unajua umeanzia kukomaa kiroho, umevutwa kidogo, umeingizwa kwa majirani. Sasa unaweza hudumia majirani, unaweza hudumia watu wa kijiji chako hapo. Hapo ndio unaanzia. Hapo ndio unaenda hivyo. Wakati unaona mambo ya watu wa kwenu, uko na uwezo wa watu wa kwenu. Hapo sasa ndoto zile ninaota ni za ndugu zangu, dada zangu. Sasa nimekomaa kusimamia ndugu zangu, mimi ndio Mungu amechagua nisimamie ndugu zangu na dada zangu mpaka saa hii. Lakini si nikawasumbue, hawajui maana ya ndoto, hawajui ni nini nitawaelezea. Nitanyamaza, nipigane vita kwa ajili yao wakiwa wamenyamaza tu, na mimi nikiwa naendelea. Baada ya hapo nitaanzia kuvutwa kidogo hivi tu, ujikute ninaona hata mambo ya magavanas, maseneta, mawapi, unaanzia kuvutwa hivyo, uchukue mji na haleluya.
Amen.
Niliwaambia ndio maana unasikia saa nyingine naweza soma unabii hapa na ni wa taifa lingine, ni mtu wako mbali sana, hayuko Kenya, si ndio?
Yes.
Sasa hivyo ndivyo unaenda ukikomaa, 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 ukikomaa. Lakini ukirauka asubuhi kubisha milango ya mtu ati uliota, utakuwa diviner. Haleluya.
Amen.
Unakuwa nini? Utakaakaa kidogo anzie kushika hewa barabarani vile unaonaga diviner wanafanya. Anashika hivi, anashika mara mbili hapa, unamuuliza ni nini? Eh? Ametoka wazimu huyu. Amekuwa mtu tofauti. Amekuwa vituko. Si wanafanyanga hivyo kwa barabara?
Yes.
Eh? Unaona anafagia, fagia, anafagia, fagia, ni wazimu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na kipawa, hata ukiona diviner alikuwa na mwito. Lakini akakosa kukomaa, akautumia vibaya. Akitoka kidogo, hey, Sharon, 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 anapea huyu mambo ya neno. Eh?
Anatoka hapo anakutana na huyu naye anamwambia elelelelele, akisema anajua Mungu ni hakuna kitu kama hiyo. Kanisa lilikuwa na manabii, ndio ile sauti pale. Kwa unasoma wapi?
Acts chapter 13, verse 1.
Verse 1.
In the church of Antioch, there were prophets and teachers. Barnabas, Simon called Niger,
Hao ni manabii wale wanahesabu sasa walikuwa Barnaba, Simon, God nani?
Lucius of Cyrene, Manaen, who had been brought up with Herod the Tetrarch,
Lucius, wa Kurene, Manaen aliyelelewa na Herode,
and Saul.
na Saul.
While they were worshiping the Lord and fasting,
Walipokuwa wanaomba na kufunga,
the Holy Spirit said,
Ole Roho Mtakatifu akasema,
"Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them."
nichagulie Barnaba na Paulo, si ndio? Praise the Lord. Walipokuwa wanaendelea kuomba tu, walipokuwa wanaendelea kuabudu tu, walipokuwa wanaendelea kufunga na kuomba, niyo nimesema utakuwa na muda wa kumngojea Mungu, mbio mbio itaisha, waziwazi yote iishe. Sasa uwe na muda sasa ndio Mungu ashuke aseme huyu unajua ni nabii. Unajua huyu ako na kipawa cha unabii. Unajua huyu ako na ni mwalimu. Unajua huyu ni mchungaji. Unajua sasa hapo ndio Roho wa Mungu atashuka kusema wakati wanaendelea kufuata Mungu, wanaendelea kujishusha kwa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kanisa limejaa, liko na manabii wengine.
Amen.
Sasa hiyo inamaanishaje? Inamaanisha itakuwa na uzito hata kunyang'anywa kwako. Ni kwa nini saa hii hata mtu anakuja anadanganya watu na anaibia kama hao wanasema wameibiwa hapo. Niliona wanalia kwa TV. Anasema nimeibiwa 3 million. Mwingine mama anasema nimeibiwa si ngapi, si ndio? Si wanalia hapo kwa TV saa hii hata kidonda haijapona. Praise the Lord. Hawakuwa na roho ya unabii, lakini walikuwa kwa kanisa. Si hiyo ni kanisa walikuwa? Praise the Lord. Kanisa ilikuwa kanisa ya utapeli, iko na ushetani na hakuna mtu hapa, hakuna mtu hapa. Kweli naweza fanya vituko hapa, mama mmoja hapa, huyu ameniletea ripoti juzi sijui ya watu. Mtu amenitafuta kutoka wapi? Naivasha. Praise the Lord. Kuna mtu ananitafuta huko, lakini huyu ndiye ananiletea ripoti. Hivi kuko hivi na kuko hivi, nikamwambia hiyo ripoti iko hivi na hivi. Hata ni mimi nilimwambia. Hiyo inanisaidia kujua wanajua. Mungu atasema kwao, watajua. Praise the Lord. Kanisa ikichanganyikana kunastahili kuwa na watu wako on, macho yao yako on, walitafuta Mungu, wamejazwa, wanaona. Si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Wana na si watapena, si watu wa kurukaruka nao waende wakachapwa na Mungu, maana kuna wengine wanajiinua, nimeona na ni uongo. Kusema umeona na ni uongo. Malaika anashuka hivi anakuuliza nani huyo unasemea? Nani huyo unaongeleshea? Mtumishi wangu ninayempenda, unabebwa hivi. Praise the Lord.
Amen.
Lakini ile ya ukweli hiko mpaka Mungu mwenyewe ndiye anadhibitisha kwao. Adui akija kuleta kakitu hivi wanasensi, wanajua hii ni ya shetani. Hii ni ya pepo. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Yes. Kuna siku shetani alitaka kuniletea mchungaji wangu aniongelesha ati hayuko sawa. Nilimpiga vita usiku kucha mpaka asubuhi. Shetani hauna nguvu na hutaniweza. Kwa sababu alikuwa anataka aniconfuse aone kama nitatoa. Haleluya. Praise the Lord. Nasema unastahili kujua manabii hao ni hao sasa. Hao ndio inaitwa unabii, manabii wako watakuwa wengi. Katika kanisa la Antiokia tunaambiwa hapo kulikuwa na manabii na walimu, na walikuwa hapo kwa hiyo nyumba ya Mungu hiyo. Hakuna kiwizi unaweza fanyika hapo, mtaonea mambo kwa umbali. Labda ukiongozwa na tamaa, sababu naye mtu akiongozwa na tamaa anaweza ibiwa hata na mtoto. Niliwaambia kuna siku niliuziwa rangi ya makaa imekorogwa, nikauziwa nikaambiwa ni rangi ya kiatu. Haleluya. Ati tuko town chokora akapitia hapo kijana chokora amekanyanga makaa, ameenda pale kwa shishimu akaokota nini? Makaa ile ya mwisho mwisho. Akagonga gonga, akatafuta mkebe, akawa amepata tu mkebe ya rangi kameisha kazuri. Ha? Akagonga gonga, akafanya, akaweka, akafunika. Sasa nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa kijana. Ndio tulikuwa tunaanza, hata sikuwa na hawa. Haleluya. Sasa kupitia hapo akaniambia Ninauza anafanya hivi. Ni rangi ya kiatu. Hata hii yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuonyesha mtu wa tamaa vile huwa anaibiwa. Huwa nikuonyesha vile niligongwa. Sasa rangi ni ya 150 saa hii, alafu unaambiwa 30 shillings. Si ndio? Si unajua rangi ya kiatu ni ya 150 hii kubwa.
Yes.
Si ndio? Alafu anakuambia ni 30 na hauna, hata kama uko nayo utanunua, sababu uko na 30 na unataka rangi zikae kwa juu. Na mimi nikamwambia lete, na mimi nikaweka hata sijaangalia. Nikatoa dha. Sasa nikabaki sasa town, naye ameenda. Ameenda kukula. Wacha nitaenda kufungua rangi ya kiatu. Hey, nilicheka mwenyewe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaibeba tena na kutu. Hakuna mahali unaweza peleka makaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya tamaa, sema tamaa. Hapa unaona ni nini ilisababisha niibiwe? Ni tamaa. Ni tamaa. Hiyo ni tamaa. Sasa nikafundishwa hapo na mimi nikachanuliwa town. Ndio nilikuwa nimeingia town. Wakati huo ndio nilikuwa nimeingia town. Kijana mdogo town. Ninachanuliwa. Nikachanuka. Kumbe naweza uziwa kitu yoyote ambaye ni fake. Hata kasimu Nairobi ulikuwa unapatiwa ndori ni tindori na hizo ni toy. Ha? Wakati ile simu zilianzia, unagongwa na toy, unarudi na Meru ama ukwenu ukiwa. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu ya tamaa. Ukiondoa tamaa, utake kusikia Mungu ukiwa hapo, na kuambia hata kuibiwa ni ngumu. Praise the Lord.
Amen.
Maana Mungu atakusaidia hapa wacha, hapa wacha, hapa hii wacha, hiyo wachana na hiyo sio hiyo. Kwa sababu ni muomba, hakuna vile unaweza tafuta na shida alafu upeane tu na uko kwa Mungu na unatoa hata tithe. Inawezekana hivyo? Praise the Lord. Lazima kuwe kuna kitu, kuna mahali kabisa haujaenenda vile inastahili. Kuna mahali kabisa umenyima laini yako vizuri, umeharibu, basi inaenda. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Akasema nichagulie Barnaba na Paulo kwa kazi niliyowateulia, si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Akasema nichagulie hawa sasa. Nihesabie hawa watu sasa. Wako kanisani, wako kwa nyumba ya sasa ni mpaka ungojee mpaka siku hiyo ule anasoma sasa. Roho Mtakatifu akashuka wakiwa wanaendelea kufunga na kuomba. Akasema nichagulie mama fulani, nichagulie fulani, sasa ni mama wa kanisa, nichagulie ule mtoto ataimba kwa kwaya, ule ni wa praise and worship arudi pande hii. Sasa chagua ule mtu. Hivyo ndivyo anaenda. Roho Mtakatifu ako na hiyo kazi hapa leo. Hata leo niliwaambia saa zingine Mungu ananiambia fulani atakuwa kitu fulani, fulani ako na hivi, lakini saa zingine nanyamaza kwa sababu yeye mwenyewe unamuona ako mbali. Si ndio? Unampea muda kidogo. Sawa, Mungu anakuambia si saa hii, lakini atatumika hivi. Hata mtu anaweza kuja kanisani na atoke. Anatoka hata miezi 3, lakini uko na ripoti yake atakuja kuwa kitu fulani. Lakini muda huo wote anazunguka, ni muda anapoteza. Anapigwa, anakupigia mpaka simu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Asante my daughter. Thank you.
Zikagawiwa kila mmoja kadiri ya mahitaji yake.
Hizo pesa zilizokuja zikagawiwa watu kadri na mahitaji yake. Vile mtu alikuwa na mahitaji, vile nimesema pesa, kazi, kazi. Hizo fedha zikiletwa na mitume, kwa mitume, mitume wanagawia watu kulingana na kazi yake na mahitaji yake.
Kulikuwa na Mlawi mmoja.
Hapo kulikuwa na mtu mmoja Mlawi. Sasa huyu alifanya maajabu sababu labda ni wale watu ambao hawakuwa na, sema for example, kuna vile watu kabila fulani, mtu anaweza sema kabila fulani yes fanya kitu fulani, si ndio? Praise the Lord. Hallelujah. Si hata sasa naona kwa mitandao watu wanakaa wakishambulia kabila kwa kabila kanaguswa na laini yake, si ndio?
Amen. Yes.
Wana kabila kanaguswa na laini yake. Unasikia? Sasa hawa Mlawi huyu akaguswa na yake. Ni kama Mlawi angeweza kuuza shamba alete kwa kanisa. Lakini sasa huyu akavunja rekodi. Praise the Lord.
Amen.
Mlawi mmoja, Mlawi mmoja. Kwa nini wanasema Mlawi mmoja akauza yake?
Musa
Na tunaambiwa hapo nyuma watu walikuwa wanauza mashamba wakileta, lakini ikifika hapo wanasema Mlawi Mlawi mmoja.
mmoja.
Kumaanisha Walawi si wengi walikuwa wanafanya hivyo, si ndio?
Yes.
Praise the Lord. Sasa Bible inasema Mlawi. Sema hapo.
Kulikuwa na Mlawi mmoja mzaliwa wa Koplo, jina lake Yosefu, ambaye mitume walimwita Barnaba,
Wa Kopro. Jina lake Yosefu, na mitume walikuwa wanamuita Barnaba.
maana yake mtu mwenye kutia moyo.
Na Barnaba mtu alikuwa anaitwa hivyo kumaanisha mtu wa kutia moyo. Unaweza kuta mtu amevunjika moyo. Kuna watu wao wanakuja hapa, mtu ananiambia anaenda kujinyonga. Haleluya. Naambia pastor, mimi nataka uniombee. Sasa yangu mimi nimefika mwisho kutoka saa hii. Ananihesabia mashida kama 5, 6, 10. Na yote nikisikia hiyo shida anahesabu hakuna imefikia yangu. Haleluya.
Amen.
Akihesabu yote nasikia hakuna hata moja imefika yenye nimewahi pata kama yangu yenye nilipitia. Sasa nashindwa, anaenda kujiua huyu mtajiri. Sasa tunaanziana hapo. Tunaweza chukua hata na mtu mmoja hapa 3 hours ama 4 hours na mtu mmoja unikute hapa. Akimaliza anaenda. Kuna dada mwingine sijui anakujanga saa ile anataka anatokanga haraka. Sijui alikuja hapa akaniambia siku yangu ya mwisho ni saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja hapa akaniambia mimi unaona hapa tuko na wewe ndio mwisho wangu. Kabisa are you sure? Nakwambia pastor tu utasikia. Ni nini? Akaanzia kuvuta kidole. Akaniambia vuta kidole. Nyumba inafungwa. Tulianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa ananihesabia nikakumbuka yangu ilikuwa imefungwa. Nikamuuliza imefungwa na pesa ngapi? Hata haikufika 5,000. Akaniambia zaidi niko na miezi 6 na nyumba ni 1,000. Oh, nikakumbuka yangu ilikuwa ni 115,000. 115,000. Na nikasema mambo mengine huwa mtu anapitia kwa sababu ya ushuhuda na kusaidia watu, si ndio? Praise the Lord. Okay, tukarudi kwa watoto. Akaniambia niko na watoto watatu na wote hakuna mtoto wako shule saa hii, wako nyumbani. Kwa nini fee? Mzee naye mimi sinanga mzee. Mzee ni ule wa kuja wakati wote ule anakuja. Kwa hivyo na kweli tukahesabu mambo tukafika mahali sasa akaniambia hapa si nakwambia leo ni mwisho. Hapa wewe pastor unaonaje sasa hata kama ni wewe? Na watu wa aina hiyo wanakuwa wanaongea, anakwambia sasa pastor hata kama ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia tuliongea karibu masaa 3 niokoe uhai wa mtu. Praise the Lord.
Amen.
Na ndio unaona tunalipwa saa nyingine watu wanasema tumechukua ya devil worship na ni yetu tumelipwa na ile kazi tumefanya. Praise the Lord.
Amen.
Devil, shetani hana pesa. Hallelujah.
Amen.
Mungu ndiye ako na hiyo kazi.
Yes.
Sasa nilifanya, si unaona nilifanya kazi kubwa.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Tukaongea akamalizia. Ai, tukimaliza akaniambia na kweli, na kweli hakuna haja. Na kweli hakuna haja. Si ndio? Nilikuwa na kitu kadogo nikamwambia na ukienda ushike hii sasa tuanzie safari. Akaniambia kumbe hakuna haja. Hakuna. Haukuwa umeniona. Praise the Lord.
Amen.
Ai, nakwambia alikuja kwanza mikesha yote ile tulikuwa tunakuja mkesha alikuwa hapo. Ai, nikaona mtu sasa hizi amenona kazi imefunguka hata hakuji. Hakuji siku nyingine amekuja kunipea testimony. Ananiambia unaona vile mambo imekuwa. Mwambia dole. Barikiwa na uende salama. Watoto wako shule. Praise the Lord. Unaona baraka vile zinakuja.
Yes.
Walimuita Barnaba maana yake mtu mwenye kutia moyo.
Maana yake mwenye kutia moyo.
Basi huyo ndio mtu mwenye kutia moyo. Sasa vile alitia huyu moyo hapo hakwenda kujinyonga tena. Barnaba sasa alikuwa mtu wa aina hiyo. Ndiye anaitwa Barnaba. Maana yake mtu wa kutia moyo.
Yeye pia alikuwa na shamba lake,
Yeye pia alikuwa na shamba lake.
akaliuza, akachukua zile fedha, akawakabidhi mitume.
Hata yeye akaamua kama wengine. Enda 5:12.
Mitume wanafanya miujiza na maajabu mengi.
Sasa mitume wanafanya miujiza na maajabu mengi. Miujiza sasa yenye nasema miujiza inahitajika, maajabu yanahitajika. Mitume nao wakafanya miujiza, hiyo ilifanyika kwa wale watu. Praise the Lord.
Amen.
Mitume wakafanya miujiza zaidi, ikafanyika miujiza mingi. Miujiza ipatikane kwa watu, miujiza ionekane kwa watu. Nimesema hapa tutaangalia faith, imani ambayo unahitaji kuwa nayo wewe, imani yako. Hapo nataka tu imani yako yenye wewe unastahili kuwa nayo. Kuna imani unastahili kutumia, kijana yangu. Haleluya.
Amen.
Yes, kuna imani unastahili kutumia wewe yako ikusaidie kuvuka sahi na kubarikiwa na kufungukiwa na kutetewa na Mungu. Imani, niko na imani ya kiwango hiki yangu. Soma hapo.
Mitume walifanya miujiza na maajabu mengi kati ya watu. Waumini walikuwa wakikutana pamoja katika ukumbi wa Sulemani.
Wale waumini walikuwa wamezoea kukutana. Sasa tumerudi tu ni pale pale tu tuko. Waumini wale wa Kristo, wale watu waumini walikuwa wamezoea kukutana kwenye ukumbi wa kanisa mahali pamoja, walikuwa wanakutana hapo, wameamua wote kwa pamoja, tunaunganika Sunday saa fulani, tunaunganika hivi, yani sauti yao ilikuwa sauti moja. Ni kwa nini saa hii hata hatuwezi sema kitu, hatuwezi kubaliana? Ati hawa watu hawawezi kubaliana na wanataka miujiza. Praise the Lord.
Amen.
Walikuwa wanakutana kwa ukumbi nao miujiza ilimwagika huko kumwagika. Mbona saa hii miujiza haiko? Wacha watu wamekausha kichwa sana. Ndio shida, maana miujiza hakuna. Praise the Lord.
Amen.
Watu wamekuwa wa kichwa ngumu. Leo tutaomba Mungu atuondolee kichwa ngumu kwa jina la Yesu.
Amen.
Miujiza ifanyike, si ndio?
Yes.
Na kuambia miujiza iko. Wacheni nimwambie, wacheni kuchezea Mungu. Mungu wako na miujiza iko moto moto. Praise the Lord.
Amen.
Miujiza iko moto moto, mambo ya ajabu ajabu, mambo makubwa makubwa, si haya mambo madogo madogo mnaangalia hapa mnasema ndio miujiza mikubwa mikubwa. Nimeuliza ni nini Mungu alikutendea hutawahi sahau? Kama hauna kitu, angalia jambo ambalo uko nalo sasa hivi, basi upime useme ama ni hili ama jambo hili ndilo nastahili nisimame liondolewe nisisahau, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Are you together? Yes. Unaweza sema ama ni hili, ni shida hii, ama ni mikono yangu hii kazi ambayo nimetafuta hivi, ama ni maisha haya ambayo nimekaa mazito hivi, mimi siwezi fanya chochote, sasa shida ni nyingi, kupata pesa ni ngumu, ama ni maisha aina hii. Wewe akaunti yako imefika ngapi? Kuna mtu ako na milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 4, bilioni ziko, si ndio?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yako itafika ngapi ndio uachane na Mungu? Praise the Lord.
Amen.
Ya mtu yako itafika ngapi ndio useme imetosha? Ni nini hii? Ni kwa nini basi haina? Ni kwa nini maisha yako hivyo? Hapa wacha nimwamini Mungu nione muujiza. Basi waanzie kutafuta muujiza. Wacha nitafute muujiza. Nilitendewa, nimeponywa na Mungu. Sitawahi sahau na hii mimi niliponywa. Sitawahi sahau hata nikifikiria Mungu ameniwacha, hata nikifikiria mimi niko na shida nikumbuke.
Barabarani na kuwalaza juu ya vitanda na mikeka.
Hata watu walikuwa wanapeleka watu barabarani, sasa imani imekomaa. Praise the Lord. Sema tuko na shida, hatujakomaa kwa imani. Mtu anaweza sema tu sina hii, lakini unaweza sema ni unaweza amini na uondoe hayo madeni yote, unaweza yatoa na sauti moja. Praise the Lord. Hiyo shida unaona inakatalia hapo, inahitaji tu mshale mmoja wa imani. Lakini kwa sababu mpaka sasa hivi unakuta wengine wako na doubt, hawaamini hata ni kanisa yenye wanaamini hata wako na mambo mengi. Sasa hata mitume aseme, hata nabii afanye, unakuta kuna uzito kwa sababu wao wenyewe imani yao hakuna hata ile ya kusema hii wacha nisaidie. Ninaamini nikiingia huko leo sauti ya Mungu hivi, wacha niende na kitu fulani. Praise the Lord. Wacha niamini. Hao watoto nasikia ule amesema mtoto amebadilika shule, ni nini inafanyika? Tunaenda shule na sisi tuchukue kalamu tuanzie kufundisha mtoto huko. Praise the Lord. Hapana, ni mambo na imani. Mtoto ngoja utaona Mungu atafanya. Hata wewe, hata uwe mwingine, hata nani. Praise the Lord. Hivyo ndivyo inakuwa imani. Bible inasema waliweka wagonjwa hapo, mitume apitia hapo, mitume apitia hapo, mitume apitia hapo. Haleluya. Ni imani za watu wangapi zinaweza badilika leo?
Amen.
Leo tu kwa hii mahubiri, kwa haya mahubiri ya siku ya leo ya hapo Matendo ya Mitume, uangalie uone walikuwa, ujiulize walikuwa wanafikiriaje watoe mtu kwa kitanda waweke kwa barabara alafu wangojee Paulo apite. Uangalie uulize walikuwa wanafikiria nini, uone vile imani yako inastahili kujaa. Uulize walifikiriaje wabebe watu na mkeka, watandike mkeka ndio Paulo akuje apitie hapo. Alafu kiburi ipite juu, si kiburi itapita juu ya watu. Praise the Lord.
Amen.
Alafu sasa wanasema na akiguswa tu hivyo wao wanaanzia kuamuka. Wacha nikwambie tafadhali wapendwa. Praise the Lord.
Amen.
Si ati ni duka imeshindikana kufungua.
Haleluya. Na kama wewe ni wa laini ya Mungu, ujue hautaenda hivyo unataka.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Utaingia kwa Mungu, Mungu ndiye atakuunganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ataunganisha yeye ndiye anajua, kwa sababu pia hapo anakuunganisha, anataka sifa. Praise the Lord. Si Mungu anataka sifa hata hapo.
Amen. Yes.
Sasa vile nimeponywa mimi, si ninarukaruka hapa nikisema nimeponywa.
Yes.
Praise the Lord. Hata Mungu angenituma mahali pale aniambie kunywa hiyo maji nipone. Si ni Mungu anatafuta maji sifa kutoka hapo kwa hayo maji.
Yes.
Praise the Lord. Vile umeponywa kupitia hiyo kiburi, bado Mungu ni sifa anapata. Niliponywa kupitia kiburi ya mitume. Niliponywa kupitia mkono wa mitume. Niliponywa kupitia sauti ya Mungu. Niliponywa nikiwa ni Mungu anatafuta sifa wakati wowote. Kwa hivyo hata hiyo jambo unataka, Mungu anaweza hakikisha imekuja, lakini sio vile unaweza fikiria. Ndio bado ubaki na sifa za Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Vile mtoto amesoma, mama ametuambia vizuri sana. Yeye alienda bank. Vile alienda banki, sifikiri ni pesa yako ilikuwa huko nyingi ndio maana ulikuwa unaenda. Ulikuwa na milioni ngapi banki? Siku hiyo ulikuwa unaenda banki kutoa pesa ya mtoto ya shule. Ulikuwa na pesa banki ngapi? Hakuna. Haleluya. Ndiye anasema siwezi kusahau kwa sababu hakuna yenye ilikuwa. Lakini kwa sababu Mungu alitafuta sifa na njia hiyo mpaka leo hajawahi sahau. Praise the Lord.
Amen.
Si mtoto alisoma.
Yes.
Haleluya. Na ziada yake ilikuwa mtoto asome. Praise the Lord. Na si aliendelea. Sasa si Mungu bado ako na sifa kwa ule hajawahi toa. Yes. Hivyo ndivyo Mungu anatafuta kwako saa hii, wewe na ule mwingine na huyo. Mungu ni sifa anataka. Vile ataleta hiyo shamba lazima itaacha sifa kwa Mungu. Vile ataleta hiyo gari lazima sifa zitarudi kwa Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Vile ataleta hiyo afya lazima sifa zirudi kwa msimamano. My daughter anasema sifa bado ziko.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kila mtu anasema sifa ziko. Ni sifa tu bado nilibaki na sifa za sitawahi sahau. Hata mimi niko hapa nasema bado sitawahi sahau na sitawahi sahau. Sifa ziko na mwingine mwenye hajasema. Praise the Lord. Na yeye anasema ni sifa, lazima Mungu atatafuta sifa. Alitafuta sifa kwa hawa walipobeba watu wagonjwa wakapeleka kwa miguu ya mitume hapo. Wapitie wapona waseme aya ni kiburi yake alivile alipitia mpaka ikawekwa kwa maandiko. Leo tunajua unaweza chukua imani tofauti na vile uko nayo saa hii. Uamini tofauti na vile uko. Uamini mtoto atapita na ako form 4. Kuna msichana aliniambia vile ameanguka, sijui amefanya interview, sijui interview ama ni kozi ya nini. Mara tatu akaelekezwa hapa, nikamwombea akisomea walimu. Praise the Lord.
Amen.
Nikamwombea, nikamwambia hata siku yenye alienda hakuwa anajua atalala wapi. Nilipomwambia sasa enda huko sasa saa hii ukafanye hiyo mtihani tena sasa. Enda ufanye, haikuwa hakuwa anajua hata alienda na afike huko, sijui akapata msichana mwingine hata hamjui, akamwelezea story yake. Huyo ndiye alimpea mahali pa kulala, akakaa hizo siku zote za mtihani ukaisha, alafu akafanya akapita. Ni wa Kitale. Ni wa Kitale, lakini sio alikuwa anaenda kufanyia wapi huku.
Amen.
Sasa vile alikuja tu, alirudi pande hii akakuja akapitia kanisani, ilikuwa ya karatasi. Praise the Lord.
Amen.
Akasema Bwana Yesu asifiwe. Nimeishi kuanguka mtihani, nimeanguka mara sijui ngapi. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini sasa Mungu amenipea, alipokaa akapewa ushindi, nimepata.
Amen.
Nimepata. Mungu amenisaidia. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kitu ilifanyika ingine, roho tu alipokuja akaunganishwa, enda. Mitume wanaweka, watu wanawekwa wapone, wapone. Imani yako inaweza kukusaidia leo kama utakuwa na imani. Ni jambo gani unaona likiwa nzito? Umechukulia hatua gani ya imani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachukua hatua gani ya imani? Kuna mtu anatetemeka hata akijaribu kufanyia kitu hata ya imani ya dhabihu anatetemeka. Kuna mwingine si kutetemeka, sijui hana imani. Kuna mwingine hako na uoga. Kuna mwingine hana sijui haelewi. Praise the Lord.
Amen.
Lakini mitume watu wanapona, wanarukaruka, wanasema tumepona na ni kiburi. Si ati ni kitu kubwa inahitajika, ni imani tu yako. Iamini na usimame na imani hiyo na utembee. Ujue ya kwamba ni hivyo. Praise the Lord. Mimi niko sawa na sivunjiki moyo tena, na hata sina wasiwasi. Niko sawa na nimesimama na ninaendelea kwa jina la Yesu. Ni hivyo, inaisha. Praise the Lord. Imani imekusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Aha.
Ili Petro akipita, walau kivuli chake kiwaguse baadhi yao.
Ili Petro akipita angalau kivuli iguse baadhi yao. Hata si wote. Ona, hata si wote wataguswa na kivuli, ni wa baadhi yao. Kuna wengi wale hawakuguswa na kivuli, kiburi, si ndio? Praise the Lord, kivuli. Yes. Hallelujah. Kuna wale hawakuguswa na hiyo. Ni baadhi yao.
Watu wengi walifika kutoka katika miji ya kando kando ya
Watu wengi walitoka katika miji ya kando kando
wakiwaleta wagonjwa wao na wale waliokuwa na pepo wachafu.
wakiwaleta wagonjwa wao na wale watu walikuwa na mapepo. Praise the Lord. Watu walianzia kutoka kando kando. Unajua mimi nataka tuanzie kutoka siku ya leo. Ule atatoka hapa, sitaki uende kuaibisha kanisa. Jua ya kwamba utapigwa na Mungu. Itaomba hayo maombi kuanzia leo. Ati ukitoka hapa kazi yako ni kuongea na vibaya, hata mtu hawezi taka kuitanishwa na wewe. Hati mtu hawezi kukufuata. Unamaanisha wewe matendo yako ni kanisa unaendelea kushambulia, itakuwa adui. Praise the Lord.
Amen.
Utakuwa adui wa Mungu kuanzia leo. Ati huwezi kaa na heshima mpaka huwezi kaa vile inastahili mpaka Mungu apate sifa kwako, na hata mwingine akuangalie hivi atamani kutekaa na wewe ama akufuate. Kumbe umefunga mlango, hauingii na hutaki wengine waingie.
Waingie.
Wewe ni mtu wa aina hiyo. Wewe hujaamua kuingia ndani, umekataa, ndio maana uko na matendo hayo. Lakini hauondoki, hutoki, mwingine akuje apite, kwa sababu ukitoka mwingine atakuja aone. Praise the Lord. Akiona atapita tu aende akatumikie Mungu. Sasa umezuia watumishi, manabii, umezuia walimu, watu ambao wangesimama na Mungu wafurahie, wabarikiwe. Sasa wakiangalia tu matendo yako wanasema, hey, hata siwezi, hiyo kanisa gani anaenda? Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Sasa hiyo sitataka kuanzia leo. Mungu atusaidie. Nimesikia kanisa vile waumini waliongezeka kwa sababu ya upendo moja na roho moja na kusaidiana na kwenda na mienendo mizuri, mpaka mitume walikuwa wanashangaa. Sasa hawakuwa na wasiwasi. Nilikuwa najua huyu akiwa pande hii amewakilisha kanisa hapa, huyu anaishi hapa, anawakilisha kanisa huko, ule anawakilisha kanisa kona hii, anawakilisha kanisa huko, huyu anawakilisha kanisa chini, ule anawakilisha kanisa pande ile. Hivyo ndivyo Mungu anainua. Huyu anawakilisha huko, ule anawakilisha huko, kila mtu anawakilisha pande yake. Sasa huko waumini wakaanzia kuangalia matendo ya watu hawa ni tofauti. Tena yeye mwenyewe amejazwa Roho, amekona nguvu nyingi, mpaka unaulizwa maswali hata bila kujua, mtu anakuuliza swali tu, anajua utamsaidia. Si ati ni kitu, ni roho inakuwa ndani yako. Ikifika hapo mambo ya kawaida hakuna. Si lazima nipewe advice na mtu ambaye ako na miaka niko na ile niko nayo, si ndio? Mradi ako na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Huyu mtu ni Mungu ako naye. Sasa vile ako na Mungu ataambia huyu enda hivi, na Mungu pia na yeye aangalie miaka. Praise the Lord.
Amen.
Anatumia mtu kulingana na vile Mungu anataka. Yeye mwenyewe ndiye anachagua na ndiye anasema ni huyu nimependezwa naye. Kwa hivyo kuanzia sasa hii nawekelea hekima yangu juu yako, ukasaidia watu. Enda ukafungue watu, enda ukapigania watu. Wewe enda ukapigania watu. Anainua mtu wa kupigania watu, enda ukapigane vita. Tunataka Waisraeli wakasema tunataka mtu wa kutusaidia, mtu wa kutuongoza. Wakafika mahali wakasema tunataka mtu wa kutupigania. Wakati walikuwa wanaambia Samueli wachagulie kiongozi, tunataka mtu ambaye atatupigania. Walipoona Sauli vile hapo mrefu na mkubwa, wakasema tunataka kiongozi ambaye atatupigania. Tunataka mtu anainuliwa, yule Mungu anainua ni huyo, si mwili. Mungu ataangalia kijana mdogo kama huyo atapigana vita na apate ushindi. Praise the Lord. Mradi roho ya Mungu iko ndani yake. Roho ya Mungu ilikuwa ndani ya Daudi, ndiposa anaweka Goliathi chini. Daudi si ni kadogo. Hallelujah. Praise the Lord. Imani ikikomaa hapo unaweza jua naweza enda na mgonjwa nimuweke hapo chini. Mnasikia nikisema hapa, wacha kuja kunipea story hapo uniambie Sange nilikuwa mgonjwa, ndio maana sikuweza kukuja, na kwambia tutafute ambulance. Hallelujah.
Amen.
Utafute nini? Ikulete bwi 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 bwi, tuone kinyuma kinageuzwa hivi kiangalishwa mlango wa kanisa. Nitume wa mama watatu hapa, ingizeni.
Tuone kama utakufia hapa. Praise the Lord.
Amen.
Inawezekana hivyo. Mimi unajua naamini hivyo sasa, sijui kama nyinyi mnaamini aje. Mimi siamini hiyo ingine. Haleluya. Ati mshirika wangu ule wanafuata kanisa la Mungu, na Mungu ananiambia mwisho wake umefika, niwe na ripoti. Praise the Lord.
Amen.
Ati ameshindwa kuja na mimi sijashindwa, sasa hivi kwa mwaka wa 10 sijakosa hata mmoja, labda ile kubwa la corona. Kwani mimi si binadamu? Haleluya. Mimi si binadamu, ni binadamu. Wewe unasikiaga vibaya, si ndio? Hata mimi saa ingine naweza sikia hiyo vibaya, lakini natembea. Praise the Lord.
Amen.
Lakini uamuzi na imani ni tofauti. Ni tofauti. Sitakubali imani yangu iniambie nisiende ama nilale. Sitakubali, tutakabiliana hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa. Hata kama nitakuja na barabara nikiongea tongues, nikitembea, nikiongea tu lugha, tukipigana vita mpaka nifike. Hivyo ndivyo nitafanya. Sasa imani ni tofauti. Mawazo ni tofauti. Hatua ni tofauti. Tukifika unasikia hakuna vitu, hakuna, hawako hapo. Hatuwezi kubaliana wanipeleke hivyo. Lakini mtu wa mshirika anakaa anakuambia, "Hey, pastor, vile nilikuwa nasikia mgongo." Ukalazwa. Mimi nakuuliza ukalazwa? Ulilazwa? Hapana. Ulikaa wapi? Kwa nyumba. Alafu na ukimkuta saa nyingine saa 8 alikuwa anaosha vyombo. Ni pepo tu ilipitia hapo imukamate, si ndio? Ni kapepo tu kanajua masaa ya church ya ni leo, ni saa hii. Akienda hapo kana mchukua, na yeye hajachukua hatua ya kukakodolea macho hata dakika 10. Uombe 30 minutes non stop. Ukiingia tu utaniachilia, utaniachilia, utaniachilia kwa jina la Yesu utaniachilia, alafu ukasikize. Unasikia tena kama unasikia hiyo kizunguzungu, unarudi tena utaniachilia kwa jina la Yesu, nitaenda. Haleluya. Sasa hiyo unajiandaa, hata kama ni kiatu unavuta na mguu kinakuja hapa ukivaa. Haleluya.
Amen.
Mpaka pepo yenyewe inaona huko na mchezo kweli utaenda, inaacha. Haleluya.
Amen.
Ukiambia hapo siendi, siendi, nakwambia zilikuwa nataka hivyo. Tulia hapo. Ibada kama hii yote inapita, unakosa ingine, unaruka tatu, unakosa ingine, ndivyo unaachwa, si ndio? Haleluya.
Amen.
Unahesabu hasara ya kukosa ibada kama moja ya God's Miracle. Umefika hapo. Mafundisho ya hiyo kanisa moja ikupita hivi unasikia nimepoteza kitu kubwa sana. Eh? Praise the Lord.
Amen.
Sasa hapo kama hujafika hapo bado uko kwa safari, bado uko mbali. Uko mbali. Mimi mwenyewe nakuja na kiu nikitaka kusikia Mungu atakuwa anaongea nini, sababu nitachukua ya kanisa hapo, nichukue yangu hapo, nichukue ya familia yangu hapo, nichukue ya watu wa Mungu hapo, nichukue ya hapo, yote niunganishe, nijue hii ni ya hawa, hii ni ya hawa, ni sasa ni furahi. Hata nikifika kwa nyumba kama kuna mambo nilikuwa nahitaji mengi, nikumbuke Mungu alikuwa anasema nini.
Amen. Wakaponywa.
Wao wote wakaponywa. Watu wote wakaponywa. Bila imani yao iliwasaidia, wakawa na imani. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaombea imani kwa jina la Yesu. Imani hii ikiingia ndani yenu na upendo huu, imani ingie. Ai, tumepona zote kwa jina la Yesu. Maisha yatakuwa tofauti sana. Imani hiyo ikiwa ndani yako, hakuna kitu unaweza ona nzito kufanya, hata kikuzuia baraka zako. Praise the Lord. Hata kikuzuia wewe umuone Mungu, hakuna kitu utaona kikiwa kizito kufanya. Lakini saa hii nikisimama hata hapa nitangaze, tumesema hivi, wadada wasivae trouser, unakuta wale wanavaa huko nje wanakuja hapa na dress. Huyo mtu kwa imani ya mitume. Hata akitoka na kiwete aweke hapo sikitakufa. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu tayari hata moyo wake peke yake hajakubali hata kukubaliana na kanisa la mitume, hata hajakubaliana na madhabahu yenye anaenda, hata yeye mwenyewe akili yake hajui kile anafanya, ako tu mtu tu sasa, alafu anasema anakaa hapo. Pale ni hao wanaita set. Nilisema kuna magari yako pale stage, ukiingia utakuta kagari kamejaa na ni asubuhi na hakuna mtu anaenda hata mmoja. Praise the Lord. Ukute hata kagari kanyewe kakona watu wamekaa 1 2 3 4 5 6 na wanajipanganga kiti hapa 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 hapa, alafu anaita mteja mmoja wa serious ama anaenda. Ni wewe tu, tunangojea watu wawili tu, wewe kalia ile. Unaenda unakalia, unakaa. Mwingine anakuja anaambiwa, tulikuwa tunakungojea wewe tu Kalia hii. Huyu akikalia ile ulikuwa unaambiwa aienda, unaona mmoja anashuka kwa wale. Hiyo kiti tena inabaki haina mu. Wanasema tunangojea mmoja, tunangojea mmoja, tunangojea mmoja, tunangojea mmoja. Mama anakuja kama huyu anamshika mkono, ingia kalia hii. Unaona mwingine anashuka. Tunangojea mmoja, tunangojea mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuambia watu wote ulikuta kwa gari, utabaki pekee. Sasa mimi naingianga alafu naanzia kuomba. Kama niko na haraka naanzia kuita watu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Mimi naingianga kwa gari kama niko na haraka na najua sasa hapa si mimi nawajua tunaishi kwa matatu. Si nimefanya hiyo kazi miaka 7. Praise the Lord.
Amen.
Sasa naingia alafu naanzia kuita simu. Mungu lete watu haraka. Na kweli sikaangi wanakuja. Najua wale wanatoka, wanatoka. Naona tu wakitoka wanatoka, wengine wanaingia, tunaenda. Najua niko na roho, niko na roho. Niko na roho. Praise the Lord.
Amen.
Uliniambia ulitembea hapa na matatu mpaka watu wakashangaa. Eh? Yes. Unatembea mpaka watu uliingia ukiwa mmoja, ikaenda wanajaa mpaka wakakulipia. Eh?
Wakaniambia nisilipe.
Wakakwambia usilipe, si ndio lazima wakakulipia. Ama kama ukuambia usilipe, si nikulipiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka kufika pale alikuwa anaenda wakamwambia, ai, usilipe. Wewe ulipoingia hakuna nafasi inapata. Wanajaa, wanajaa, akishuka mwingine anaingia, akishuka mwingine anaingia, akishuka. Ai! Wakafika wakamwambia, ai, enda. Roho.
Amen.
Asante. Praise the Lord. Spirit nini? Unaelewa ama niwachane nayo? Praise the Lord. Unashika kile nasema? Yes, sasa ndio nataka ikuje hapo. Uone haya mambo unaongea ni mambo madogo sana. Ni imani haujachukua hiyo ya kubeba mtu upeleke kwa kivuli ulete. Haleluya.
Amen.
Kuna siku nilisema hapa mtu anaweza toka hapa aende pale akute stage kuna hao watu wanauzanga ma steering covers, anauza hizi wheel spanners, si ndio?
Yes.
Na uamue unataka gari. Ninataka gari. Na kwa jina la Yesu Kristo mimi nataka niendeshe gari na mwaka huu ama mwaka mmoja ama miaka 2. Upitia hapa na pesa yako ununue wheel spanner. Kazi ya wheel spanner ni gani? Eh? Si ni kufunga taya miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ukinunua wheel spanner, kwani utafunga naye pikipiki ya gari? Hapana, ya gari ni ya nakwambia uiaminie, uingie naye kwa hiyo nyumba mahali umetengeneza madhabahu yako. Lazima kwa nyumba yako kuwe na madhabahu, si nilisema?
Yes.
Kuna madhabahu kwako?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na mahali unaombea. Hapo ndio unasimamanga kila wakati unasema hapo. Hata mimi niko na mahali nakaanga kwa kiti fulani hapo naombea hapo. Sasa zingine kuna mahali na move natembea nikisikia kuomba nikimove. Haleluya.
Amen.
Hapo sasa ndio unastahili kwenda na hiyo. Praise the Lord. Ukienda na hiyo hapo, anzia kudai hapo.
Amen.
Anzia kudai. Hiyo ni imani ya kuweka watu kwa mikeka na kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama ningoje ngoje mkomae nitawaletea hiyo. Ha? Sababu hata nikiwatuma yadi ya mwendi. Niliuliza asubuhi kwa sababu niliwaambia mwendange hata huko yadi mnauliza magari. Unapitia hapo una bargain, una bargain, unaingia unakalia. Hawazuiagi mtu kukalia. Hata kuna wengine wako na haraka atakupeleka road test. Unapeleka road test ukiwa umeketi kwa kiti ya mbele. Anakuuliza unajua kuendesha, unajua kuendesha usikie vile inakaa, usimwambie kama hujui usiende kuangusha gari ya mwenyewe, mwambie mimi hebu drive kwanza nisikie, hebu drive nitasikia. Mimi ninajua mambo ya gari. Do, si ameweka mafuta do. Do. Haleluya.
Amen.
Hai, unaona kama unaweza toka hapa na imani bila gari na wewe. Praise the Lord.
Amen.
Unajua sasa nikiacha hii vitu hapa, Mungu atusaidie tuongezeke na tukomae kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Iko hivyo, iko hivyo. Unaanzia kuichukua na line, unaichukua kiroho. Kiroho. Umejaribu ukaona kama utaiona kwa ndoto.
Umejaribu ukaona kama hautakuanzia kuota ukiikalia vizuri kwa muda mara tatu, iandamishe mawazo na roho na uunganishe na ufanye hiyo ya kwenda kujaribu mpaka kwa barabara umeenda, alafu uone kama utaniambia hapa wiki moja utakuwa umeota ikiendesha gari. Ujue ndio hiyo inaletwa. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kwa sababu hakuna kutafuta, na utasema tu uko na imani ambaye haina matendo. Praise the Lord. Kwanza ile kitu mzuri ni steering cover. Steering cover unashikana kwa nyumba unaanzia kusema vroom, vroom, steering cover. Unajua ile ni ya kukata hivi. Eh? Mpaka unateremka, unakata kona. Anaweza asifiwe. Kuna mtu anaona mahubiri ya utoto ama unaona mahubiri yamekomaa? Eh? Oh, lakini si nikiongea ninakaa utoto. Praise the Lord. Unakata kona na unaguruma, wewe ndiye injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukimaliza maombi hapo, Baba, kwa jina la Yesu ninakuinua Jehova, ndio kata kona kwa jina la Yesu. Kwenu ni wapi? Ni Nyeri. Unakata ya Nyeri kwa jina la Yesu. Baba, ndio ile mlima ya unataja kale kakona ya kijiji. Kwa jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Sasa ndio naingia kwa nyumba ya baba, kwa mama ndio naingia kwa jina la Yesu, ndio naingia Mungu. Asante Yesu, pokea sifa zote Bwana. Asante Jehova. Naweka parking alafu natoka na kifunguo. Wadosi wanatoka na kifunguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona imani? Unaona imani ama unaona nini? Praise the Lord. Nakwambia uone kama wiki tatu ukifanya hiyo wiki tatu kama utaanzia ndoto hizo vitu. Hata wewe kitu yenye unataka sana tunaona inakuja kitu yenye unatamani. Praise the Lord. Ukijua kuiunganisha basi utaipata kwa iko kwa anga iko tu. Ni wewe utachukua hatua uichukue uilete karibu hapa na ileta hapa kwa jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkumbuke niliwaambia siku nyingine pastor huwa analetwa akiwa na shida, ndio waanzie na watu wote wako na shida moja.
Moja.
Ndio wale nao washike wote wainuliwe pamoja.
Pamoja.
Ndio maana Mungu hawezi kuleta mhubiri hapa akiwa milionea, hataweza kukudili na watu ambao hawana kitu. Analeta maskini, analeta shida, si ndio?
Yes.
Shida hiyo igaanzie. Hata mimi nasema nilifungiwa nyumba. Hata mimi nasema maisha ni magumu, yalikuwa magumu zaidi. Ai, kitunguu ilikuwa shida kupata. Kwanza ingekuwa ni kama zaidi ilikuwa imepanda mpaka inauzwa 120. Sijui tungeachana nayo kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Tungeachana nayo kwanza tu focus na kitu kingine.
Kwanza.
Alafu ikaenda hivyo, alafu ikakuwa hivyo, and then tuko hapo saa hii tunamngojea Mungu na anakuja. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Hata wewe niko hivyo pastor, kuja basi tumngojee huyu Mungu wangu na kwambia atakuja. Okay, twende. Safari ya upamoja ndio hii, nikushike mkono. Kuna watu walikuwa hapa kwa hiyo kiti tena. Eh? Ukiwafuata hawajatoka katika ile hali, hakuna mbali ameenda. Jua ya kwamba miaka mingi ni ile shetani alikuwa amekufunga. Na ile mbinu shetani alikuwa ametumia kukufunga akakuchelewesha, si kwamba imepotea. Tuko pamoja? Ukienda kumtumikia Mungu then ukatae Mungu utoke uende kwa mambo yako, umerudi kwa ile hali tena, kwanza mbaya zaidi. Ako na uwezo wa kujua unaweza ponyoka. Atakuwa anatafuta vitu tatu, aidha anaweza kukuua haraka ama akufunge maskini wa milele vile hautawahi fikiria. Praise the Lord. Tena uchukie na kuchukia, uchukie kani mambo ya watu, mambo ya Mungu, ili akumalizie. Kwa hiyo sababu aliona uliruka siku moja ukatoroka ukaingia kwa madhabahu. Huko tulikuwa tunachomeka, tulikuwa tunaangamia, hatungekuwa na njia ingine ya kukushika. Ndio maana unakuta mtu akishaponyoka atoke, kurudi inakuwa kazi ngumu zaidi. Siku ya mwisho kama ni kukufa, anagongwa, anakufa, magonjwa, bonda bonda, accident, shida inaletwa haraka haraka ya kumtoa, ndio aende akiwa amehesabiwa kuwa wa kuchomeka, sababu ametafutwa na shetani. Alisema nipe ruhusa nikatafuta wangu nisiangamie peke yangu, nisichomwe peke yangu. Anatafuta wake ambaye atachomwa naye. Oi, anashindikisha huyu. Nimalizia hapo. Malizia kwa boda boda ya accident. Malizia hapa. Malizia hapa.
Haleluya. Tuko pamoja? Tafuta Mungu, uone Mungu vile alivyo, uone vile Mungu alivyo. Acha mizaa. Ukiona mtu anachezea Mungu wako, mweke kando. Bible inasema kama ni mkono kata, takuzuia kata. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anachezea Mungu wako, muweke kando. Muweke kando. Useme si lazima huyu awe rafiki kwa saa hii, kwa sababu haelewi yale mambo ninafanya. Praise the Lord.
Amen.
Mimi mwenyewe ningetii yale mambo baba yangu alikuwa anasema na mama, saa hii singetoka huko. Madhabahu yale wananiwekelea, wananiambia hakuna mahali unaenda, ni nini unafanya? Nikamwambia oi, hapana. Wakanipinga kabisa na wakanikataa. Miaka 3.5 hakuna mtu aliongea na mwingine. Miaka 3.5. Miaka 3.5 hakuna mtu anaongea na mwingine. Mpaka mimi nikang'oka, nikaamua, nikavuka, nikapata ushindi. Alafu sasa wakaona aya, na kumbe ilikuwa huyu mtu hakuwa na mchezo. Na kweli ndiye huyu bado anakaa smart, anakaa vizuri, ako na nguvu na aya. Hebu tumuite, hebu wewe ni sawa. Sasa ni sawa, tumekupenda. Sasa hiyo ni mafuta nimemwagiwa tayari. Ni kipawa nimepewa. Lakini wakati ule walikuwa wanajaribu tupigane hapo vita, niponyoke kabla hakuna kitu niko nayo. Sasa ukiona unazuiliwa kwa mambo kama haya, weka vyote kando, utafute Mungu.
Amen.
Praise the Lord. Tafuta Mungu, Mungu awe ndani yako, uunganike na Roho. Nasema Roho ingie ndani. Ukipata hiyo Roho ni hivyo, milango ifunguke.
Amen.
Tukatae mambo ya, tuombe Mungu atuondolee roho ngumu inatusumbua. Hata iko Ezekiel, iko kitabu cha Ezekiel. Ni Ezekiel. Hebu nifungulie Ezekiel yenye iko na hiyo roho ngumu. Ni roho ya mawe inakuwa ndani ya mtu, roho ya jiwe inazuia, hata inakuwa mawe. Hata ukijaribu huwezi, sababu kuna roho ya jiwe hapa. Umwambie Mungu, toa hii jiwe niweze kuamini. Toa hii roho ya mawe ndani yangu, nifuate, nikufuate na roho ya unyenyekevu. Inasemaje hiyo 25?
Nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtatakasa uchafu wenu.
Nitawanyunyizia maji na nyinyi mtatakata, mtakuwa wasafi, mtatakata dhambi zote. Mungu anyunyishe maji tutakasike. Umwambie Bwana, ninyunyishie tu maji mimi nioshwe, niwe kitu kiumbe tofauti, niwe kitu tofauti. Utoe hii roho ya mawe kabisa, hii. Hii roho ya mawe hii itoke ndani yetu kabisa. Inatuzuia mpaka unakuta milango haifunguki. Maisha ni mazito. Ni roho ya mawe iko ndani. Nitanyunyishia maji mtakate, alafu
Nitanyunyuzia maji safi, nanyi mtatakakata uchafu wenu wote
yes, uchafu wenu wote
na sanamu za miungu yenu yote.
na sanamu zote za miungu, zile sanamu za miungu zote.
Nitawapeni moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu.
Nitawapeni moyo mpya. Mungu atupe moyo mpya.
Nitauondoa kwenu moyo mgumu kama jiwe.
Basi ni hapo. Hiyo ni mstari wa
26.
Nitaondoa hii roho ya jiwe, hii moyo ngumu kama jiwe, niondoe ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajua kuna roho ya jiwe inakuwa ndani ya mtu, inamzuia hata hawezi amini haya mambo yote ninaongea, imani yake haiwezi mpeleka hapo. Yeye hawezi kubeba kitu ya aina hiyo. Sasa ako hivyo tu, ako na roho ya jiwe, ako na roho ngumu, haiwezi mruhusu hata akubali nimekosawa, nimepona. Roho ya jiwe ikiwa ndani ya mtu ni shida. Tukatae hii roho ya jiwe hii.
Kwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Huh?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si mnaona kuna roho ya jiwe?
Yes.
Ni roho mbaya sana ya jiwe, mawe. Mawe. Ni wangapi hapa kuna roho ya jiwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wako na roho? Wanaomba tu Mungu atoe roho ya jiwe, roho ya mawe. Roho ya mawe, roho ya jiwe ngumu, kitu ngumu. Hey, Mungu atuondolee roho ya jiwe jamani. Praise the Lord. Kuna watu Mungu anataka kuinua, kuna watu Mungu anataka kuingiza neno lake. Wao hata wako na neema zaidi, hata ni watu wanapendwa na Mungu, hata ni watu wako na kibali mbele za Mungu, lakini roho ni jiwe ile ngumu. Hebu uliza mwenzako yako ni nini?
Asifiwe.
Amen.
Anakwambia yake ni nini? Nani anasema ni rahisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nyepesi. Ni roho ya nyama. Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni roho ya gani hiyo iko ndani yako? Ehe.
Nitauondoa kwenu moyo mgumu kama jiwe
Nitaondoa kwenu moyo mgumu kama jiwe
na kuwapa moyo wa utii.
na kuwapa moyo wa utii. Roho ya utii. Ai, Mungu tumiminie hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya utii, roho ya utii ikibeba utii, ujae kutii. Imani hiyo utakuwa naye, hakuna ya kuchezea. Hakuna kitu utaona ikusumbue. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea roho ya utii kwa jina la Yesu. Pokea roho ya nyama kwa jina la Yesu. Soma nyingine moja tumalizie hapo. Ehe.
Nitatia roho yangu ndani yenu,
Mungu anasema nitatia roho yangu ndani yenu,
nitawafanya mfuate kanuni zangu na kuzingatia
nitawafanya mfuate kanuni zangu na kuzingatia. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu afanye tufuate kanuni zake na kuzingatia
maazimio yangu.
Maazimio yake. Praise the Lord.
Amen.
Mungu atusaidie leo kwa jina la Yesu. Mungu atushindanie kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu awashindanie. Aondoe roho ngumu ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Aweke mioyo ya nyama ndani yetu. Tukubali Mungu maisha yetu yapone kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo Mungu akujaze na imani kwa jina la Yesu. Mungu akujaze roho ya imani. Utakuwa unaamini tu hivi, unachukua hatua na yote yanafanyika kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Mungu anawashindania kwa jina la Yesu. Mungu awapiganie kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mungu awainue kwa jina la Yesu. Mungu awaongoze kwa jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo wewe utakuwa na imani. Utatembea kwa imani. Utafanya mambo makubwa kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Utapata mashamba kwa imani. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Biashara yako isimame kwa imani kwa jina la Yesu Kristo.